Watoto ambao tunalea ndani ya manyumba, na sisemi ni vibaya, lakini hiyo picha si nzuri. Hata yeye mwenyewe atakwambia mimi si hizi vizuri. Kuna kijana alinipea mtoto na akaniwacha, akapelekea mamake. Bado akajihisi ni kijana, akatoka akaenda akakuja na mwingine. Sasa maisha yake kuna mtu anaharibu. Biblia imesema usikubali. Kwa nini unakubali mtu aharibu ujana wako? Simama wima na utetee ujana wako. Hakuna kitu cha dhamana katika maisha ya mwanadamu kama ujana. Na ukitaka kujua, angalia wazee wenye wamejenga manyumba mazuri mazuri. Angalia watu wenye wako na magari mazuri, asenti mingi. Wanakuambia nikiwa kijana nilitafuta. Leo hii mimi ni mzee, nimekaa na kula ujana wangu. Lakini wewe unataka, wewe kijana, unajua ukule raha katika ujana wako uharibiwe. Sasa ukizeeka unakuja kutafuta mali. Unaenda opposite. Biblia imesema mtu asiudharau ujana wako. Na siku yenye utafikisha umri wa uzee kule nyuma, ndiposa utajua maana ya ujana ni nini. Leo hii unabeba jerikani 2 za lita 20 za maji kutoka chini bila kupumua mpaka hapa nyumbani, 1 kilometer. Kuna siku utapewa lita 5 upumue mara 70 kabla ufike hapa. Ujana wako ukiwa umekwisha, umekuwa ni marehemu. Mtu asiudharau. Jipange ungali kijana, soma. Leo hii kama kuna kitu na ambacho kimebaki unaweza livi kwa wazazi, ni masomo peke yake. Soma kwa bidii. Wacha mihangaiko. Wacha kujiunga na vikundi ambazo hazifai. Mzazi ametafuta school fees kukusomesha uingie university. Ukishafika university tunakuona juu ya lori. Ati leo kuna road show ya kampuni fulani ilitoka Dandora ikielekea Marurui Nairobi, na kulikuwa na wasichana wanacheza juu ya gari. Unalipwa shilingi 50 ucheze juu ya lori, watu wafurahie. Wengine wako darasa wanasoma. Kuna mtu anacheza na ujana wako. Siku ya mtihani kupenduka, ile dance ulidansi juu ya lori haitakusaidia kufanya mtihani. Taanguka. Ndio unasema ati utakuwa wa kwanza. Hii serikali ya Ruto haitupei kazi, lakini kuna watu wanaenda wanaandikwa. Makaratasi wanayo mazuri. Walichunga ujana wao, haukuweza kuharibiwa. Leo hii harusi iliisha utamu. Harusi hakuna, kuna harusi inafanyika. Maana vijana walidharauliwa ujana wao wakiwa wadogo. Msichana hawezi akafanya harusi. Amepata bwana, ako na watoto 9. Harusi haifanyiki. Kuna mtu anacheza. Na sisemi ya kwamba makosa ikitokea hautajirekebisha. Uko na wakati wa kurekebisha na ujue ulifanya mistake, ni wakati wa kujirokota. Mtu asicheze na ujana wako. Ati wewe ndiye sasa. Kuna mtu ati anatuma kijana kuchota maji ya kuchemsha chang'aa. Kijana unatumwa na jerrycan, ukikuja unapewa glasi ya chang'aa, ni malipo. Hiyo ni kutumiwa vibaya. Katika maisha tunayoishi, kama hautapepeta ujana wako wake ukiwa mdogo, unaweza zima ujana wako ugali mdogo. Nikakwambia Kibomet imemeza watoto wengi. Leo hii wenye wamebaki hawajakufa wanakanyanga hatua moja kaburi, hatua moja ya maisha kuisha. Hatua moja kaburi, na ako na miaka 24, amekunywa pombe, amekunywa vuta bangi, na kwa sababu ya kuingia na vikundi mbaya ovyo. Tukasomewa hapa andiko likasema, ufurahie ujana wako, bado ungali mjana ama bado ungali kijana. Lakini ukienenda katika mienendo isiyofaa, kuna malipo. Malipo ni hayo ya kuletea wazazi watoto kwa nyumba. Kama mtu ambaye ameoleka 1, 2, 3, unaenda tu. Hiyo ni mambo ambayo unalipia kufurahia ujana wako kwa njia ambayo haifai.
Maugonjwa mengi yamekuja ambayo yanaleta shida katika dunia hii. Kuna watu ambao wamelelewa katika kanisa wakiwa watoto wadogo, lakini wakikuwa wakubwa wanaponyoka wazazi, unawapata kule nje. Hawataki kuendelea kukaa katika imani, hawataki kukaa katika kanisa. Lika hii ya huyu Meshek na wengine na ambao walio juu yake, na wasihi kwa jina la Yesu, msimsahau Mungu mahali mmewatoa. Mumelelewa katika nyumba ya Mungu, kaeni katika neno la Bwana. Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri 12, nipe moja. Maana kuna watu wakiwa vijana kama Meshek, sasa umefika miaka ya kwenda, unamsahau sasa Mungu na unatoka katika njia zake. Unatembea wakati umefikisha miaka 50, 60, hauna mbele wala hauna nyuma. Mifupa inalia, magoti inalia, meno hakuna na macho hakuna. Ndio unapenduka, unakumbuka, oh, kuna kuanga na Mungu. Kuna mahali Mungu alinikuwa na mimi nikiwa mtoto mdogo na nilimwacha. Lakini kwa sababu ulisahau katika ujana wako, kuna hatari. Biblia inasemaje?
Mhubiri 12 mstari wa kwanza.
Ndio.
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako,
Huyu ni kijana anazungumziwa, na sio Meshaki peke yake. Hata wewe kama uko na nguvu unaweza kimbia. Biblia inasema mkumbuke Mungu katika huo ujana wako,
kabla hazijaja siku zilizo mbaya,
kabla ya ile siku mbaya haijaingia,
wala haijakaribia miaka, utakaposema mimi sina furaha katika hiyo.
Asante. Biblia inakukanya kukimbia Mungu ungali kijana, na siku ambazo kumeharibika ndio unarudi. Ati unasema Mungu nikumbuke, lakini magoti inalia, huwezi enda kuhubiri. Mdomo huna meno, huwezi toa sauti ya waimbaji. Macho haioni, huwezi soma Biblia. Siku mbaya zimekuja, miaka ile imeshaingia. Maandiko inasema ukumbuke Mungu siku za ujana wako. Na nikasema andiko hili haliendi kwa Meshaki peke yake, hata mimi bado ningali na nguvu. Nikienda hivi nasikia naweza kumkumbuka Mungu, naweza kumtumikia, naweza kufanyia yeye kazi, naweza ingia kwa mfuko nitoe mali yangu nimtumikie Mungu nayo. Kuna siku inakuja sitaweza chochote, sitaweza chochote. Nitakuwa nikiambiwa jua ndio hii sioni, ninaambiwa chakula ndio hii, ninawekewa nyama, mayai, maziwa, asali, nakula na sisikii utamu. Tamu imetoweka. Ukiniwekea milioni sijui ni ya nini. Siku hizo zinakuja. Lakini kama nitakuwa nimemkumbuka Mungu, Mungu naye ataweza kunikumbuka kwa ajili ya hizo siku, na aingie katika hazina yangu, aangalie katika kitabu cha kumbukumbu kana kwamba kuna kitu nilikitenda kizuri nilipokuwa kijana. Kuna mfalme aliitwa Hezekia aliyekuwa katika hali ya kufa, na wakati ilifika akaafe, aliambia Mungu, nikumbukie jambo moja nililolitenda. Mungu akasimama akaenda katika kitabu cha kumbukumbu na akakumbuka kenye mtu anaitwa Hezekia alifanya, na akaweza kumuongeza siku zake za kuishi. Leo hii vijana, nguvu yetu inapotelea wapi kama sio kumtumikia Mwenyezi Mungu? Hebu angalia wenye wanaimba nyimbo za dunia huku nje, wanakufa tena vibaya. Mtu anajaribu kutoka katika Illuminati aliyoingia mwenyewe, anakufa. Anajaribu kutoka katika mambo yaliyofanya usherati, anakufa. Lakini vijana wanaomtumikia Mwenyezi Mungu bado wangali na nguvu na wanatembea na wanakuwa vijana wazuri, ili Mungu naye anazidi kuwakumbuka. Biblia inasema ni lazima kijana ukae macho, nguvu yako isiishie huko kwa duniani, nguvu yako isiweze kuisha ukimangamanga.
Tumikia Mungu. Ndiposa hata ile siku ya hukumu itakapokuja, kuna siku Mungu atasema huyo nilitumikia tangu utotoni. Na kitabu cha Kumbukumbu kinaonyesha, maana ukiwa mzee, ukiwa umezeeka, hakuna kitu unaweza fanyia Mwenyezi Mungu. Mimi nikiangalia hapa na macho yangu nikiona, naona kama tuko tu na watu wawili. Wawili tu ama na mko wengi. Naona kama watu watano ambao wameshaenda katika umri. Wengine wote sisi tuko na nguvu. Leo hii hapa tukiambiwa bomu ndio hiyo inalipuka, unaweza enda kama unyoya kwa sababu mko na nguvu. Hiyo nguvu ndiyo Mungu anataka. Haizungumzii maisha kipeke yake. Kama una uwezo wa kufungia wimbo utoe sauti, mwimbie Mwenyezi Mungu. Kama uko na shilingi yako kwa mfuko ambayo inaweza kufanya huduma, unaona kama maiki hii nimeshika na mitambo kama hii, watu wamenunua ihubiri injili ambao hawajafikiwa na ujumbe, wafikiwa waokolewe. Hiyo ni kazi ambayo unaweza ifanya ukiwa na nguvu. Mtu anasema mimi sasa sijui kuhubiri, sijui kuimba. Unaweza enda utoe pesa yako ifanye huduma kwa wanaohudumu ukiwa kijana. Kuna siku inakuja ambayo hiyo siku ukiwa hamkumbuki Mungu katika ujana wako wewe, siku hiyo inakuja. Ni kitabu gani? Methali ni 10. Atacheka siku ya msiba wako. Methali 10. 1:10.
Inasema Methali mstari inasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali.
Ndio. Ndio. 26.
26 inasema, mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu.
Ndio. Sikiliza vizuri hapa vijana na sisi ambao tuko na nguvu. Biblia imesema tumkumbuke Mungu wakati wa nguvu zetu na wakati tuko na vijana, tuko na nguvu ya vijana. Na tusipofanya hivyo, kuna siku ya msiba inakuja. Hakuna kitu ulifanyia Mungu, ulikaa kwa chang'aa, ukaa katika usherati, ukawa mwizi, ukawa mvuta bangi, ukawa ni mtu tu mkosa dini, mkosa imani, unakaanga tu. Siku yako ya kuzeeka ikifika na sasa unamhitaji Mungu, unaomboleza. Biblia inasemaje?
Inasema, mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu.
Ndio. Yaani Mungu naye siku hiyo kutakuwa msiba wetu. Mimi sitakuwa wenu. Jichunge sana. Wakati wa msiba wenu ukifika, Mungu atafanyaje?
Atacheka.
Atacheka. Hakuna msamaha. Mungu atacheka tu aseme, si nilikupa nguvu, si nilikupa uwezo. Kumekuwaje tena? Hauna akaunti mbinguni ukiwa kijana. Umehangaika na ulevi. Vijana unaona wakimwimbia Yesu, wanamwimbia Yesu, unasema hizi ni kanisa zenye zinaambiwa. Si kanisa zote ambazo ziko na shida, na si imani yote iko na shida. Licha ya kwamba mimi nakubali kuna makanisa ambayo yako na kasoro na mashinda mingi sana. Kama kuna wakati mzuri ni huu, uko na nguvu. Wewe unataka kuchekelewa na Mungu wewe siku ya msiba wako. Mungu hawezi kukuchekelea kama uko na akaunti mbinguni. Atakusaidia. Na Mungu atasaidia wale ambao watoto wao wamelelewa katika nyumba ya Mungu. Kwa nini unaendanga kanisani huku unawacha watoto wa nyuma? Why? Kwa nini uende kanisa hii? Mimi ni wa imani hii. Mimi ni Msabato. Alafu watoto wanaenda Catholic huku, wengine wanaenda kwa Ezekiel huku, mwingine anaenda kwa Mackenzie huku, jioni mnakutana. Hata mkitaka kufanya ibada ya maombi hapo jioni, huyu anamwaga maji, ati Ezekiel anatuambia tumwage maji, ni maombi, anamwaga maji. Huyu naye mwingine, mtoto mwingine naye anachukua mkono anaanza kusema Maria uliye hapa na pale na katikati jaa ndio mingi. Anaanza kuomba hapa. Mwingine naye anaanza kupiga magoti, ni Msabato. Mwingine naye anaanza kufanya hivi ati ni Muislamu, anasema salamu alaikum. Biblia itufundisha ulee watoto wako katika njia zinazofaa. Ya nini huyu mtoto akushinda mwambie mimi nataka twende kanisani?
Kama wewe ni mama ambaye umelea watoto na njia mzuri, atakusikiliza. Hawa watoto ukishafika jioni nyumbani, jua hata kama walienda ile kanisa wewe ulienda, wanafundishwa pale masomo ya watoto. Wengine wanafundishwa hapa vijana, wengine wanafundishwa hapa wamama. Njooni hapa katikati, uliza huyu mlifundishwa nini kwa watoto, ulifundishwa nini? Uangalie misingi inayowekwa ndani ya mtoto wako. Ama mtoto atoroke aende kule Shakahora, umtafute milele. Mlee mtoto wako katika njia za Mungu. Mlee mtoto wako ukiwa karibu naye. Akitoka nje, enda naye. Maana kuna siku itafika atageuka, atakulaumu wewe mama na baba, hamukuniambia hiki si kizuri. Kuna wakati mtoto atakuwa na lawama, anauma blanketi hivyo, analalua, anauliza, heri singezaliwa na wazazi kama nyinyi. Mlinilea na njia ambayo haikufaa. Nilikuja na matunda nimeimba, mkunionyesha ni vibaya. Nilienda nikaiba simu yenyewe nikakuja nayo, hamukuniambia ni vibaya. Leo hii nimepatikana katika maisha yangu. Ninaenda kufungwa na kuangamia. Utadharauliwa na mtoto miaka yako yote. Ni heri na ni bora tujue ya kwamba njia tunazoishi duniani ni njia za namna gani. Tusije tukakaa katika ni kama tumengoja mtoto ati unasema ati haujui anaendanga kanisa wapi. You know, you don't know. Hujui, wewe unatoka unaendanga yenu, yeye anaenda kwao. Kaa na mtoto karibu, fundishe njia za Mungu. Na hata iacha vile andiko lilisema, kenye umefundisha yeye na kumuonyesha njia, hata wai acha hiyo njia milele. Na siku itakayokuja hatachekwa na Mungu kama vile Biblia imesema. Maana ataonekana mtoto wa haki na mtoto mzuri. Kina Mariamu waliomzaa Yesu, usidhani walitoka mbinguni ati ndio wamzae Mungu ama mzae mwana wa Mungu. Walikuwa ni watoto wamelelewa kwa vijiji tena maskini. Kijiji ambacho huyo Mariamu alilelewa ilikuwa maskini sana. Na unajua mahali kijiji ni maskini haikosi vitu, wizi, bangi na pombe, hata kuuana. Lakini kunapatikana mama anaweza zaa mwana wa Yesu. Katika kijiji hichi chenu, Mungu akitaka kuzaliwe mwana mwingine, you don't know. For example, kunaweza toka mtu hapa ambaye anaonekana ni mtu ambaye ana mienendo mizuri, ni mtu ambaye amelelewa vyema. Na kwa sababu Mungu hana mipango ya kuzaa mtoto mwingine, si tulee watoto wetu kwa njia nzuri vile sisi nazi tunafaa kukaa. Huwezi kuwa wewe ni mang'aa na unataka mtoto wako akuwe pastor. Huwezi kuwa wewe ni mlevi na unataka mtoto wako akuwe ni mtangazaji. Ni lazima mtoto anywe kisima ulicho nacho. Kisima ambacho wewe unabubujika ndani yako mtoto akunywe. Kama mtoto wako anakunywa kile kisima kilicho ndani yake na kinambadilisha, jua shida si mtoto, shida ni wewe unayetoa kisima maji kali ndani yako. Hakikisha ndani ya moyo wako kuna kisima kinatoa maji ya ulezi bora. Leo hii kuna watoto ambao wana hekima. Waleeni katika hiyo hekima. Ukiona mtoto ana jambo ambalo ako nayo, mpe support. Kitambo tuliweza kudhulumiwa sana na wazazi waliotulea kwa sababu hawakutambua talent za watu. Tulikuwa tunaenda pale nje tunapiga kelele vile mhubiri anahubiringi, tunakuja kuja kitambo kama hii tunatengeneza kama hii horn speaker iko hapa. Nasema, "Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hey, mama ni nani huyo?" Hawakujua talent ziko ndani ya watoto wazikuze. Katoto leo hii wanakimbia mbio huku nje. Kanakimbia mbio, alafu nasikia kanakwambia, mama kuna mashindano inaendwa, wacha niende, unakafuata. Na kweli unaona kuna mahali kanaenda na kanapewa pesa. Kuna mashindano ambayo ni mashindano inalipa. Ukitambua mtoto wako ako na talent, bora isikuwe ni talent ya kuabudu shetani. Bora isikuwe ni talent ya kumharibu. Support huyo mtoto ambaye ako na talent. Kama ni uimbaji, Msikubali aimbe nyimbo za dunia, mlete katika kanisa. Aimbe nyimbo za Mungu, maana hilo ni jambo ambalo linalofaa. Mara nyingi watoto ambao tuko nao mahali hapa, mnapokuwa watoto wenye hekima, huwa mnagawanyisha wazazi wenu. Mnapokosa heshima, mnapokosa maadili mema, msikilize sana nyinyi watoto na vijana, mnapokosa maadili na hekima na maarifa ya kukaa na wazazi wenu vizuri, huwa mnaleta mgawanyiko kati ya wazazi. Maana mtoto akiwa mwenye hekima nyumbani, baba anampenda sana. Lakini mtoto akionekana ana upumbavu, huyo baba anasema ni wa nani? Ni wa mama. Na hiyo ndivyo ilivyo katika maandiko. Soma kitabu cha Methali 10:1.
Mstari ni wa kwanza, kitabu cha Methali 10.
Ndio.
Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye.
Hebu sikiliza vizuri. Mtoto mwenye hekima anakaa karibu na babake na baba anafurahia.
Inaendelea ikisema, bali mwana mpumbavu
Ndio. Haya, huyu mwana ambaye anajifanya kondoo mkumbavu, kujifanya kwa sababu hujazaliwa vibaya, unajifanya wewe. Mtoto anajifanya kondoo,
ni mzigo wa mamaye.
Haiyae. Nasikia wazazi, mtoto akiwa mzuri, baba anaponyoka naye. Lakini akiwa na upumbavu na ukondoo mingi, anaachiwa awe mzigo kwa nani?
Mama yake.
Mama yake. Hawa hakuna mtoto anazaliwangu akiwa mpumbavu. Upumbavu ni kujitafutia. Maana Biblia inasema mti hunyooshwa ungali mbichi. Hata Methali inasema mkuja samaki angali nini?
Mbichi.
Mbichi. Kama utanyorosha mtoto wako na akuwe na tabia nzuri, wote ni wa mama na baba. Lakini kukiwa kuna mtoto mmoja jeuri, anaachianga mama yake mzigo. Biblia imesema, sio mimi. Siende kusema ati huyo mhubiri alituambia hapo. Hapana. Biblia imesema wewe mtoto unapojifanya kuwa ni wewe ni mpumbavu, unafanya mtoto mzazi wako na ni mama anakuwa na mzigo na wewe. Na mara nyingi ukiona baba akitoka na mtoto hivi anatembea anaenda akikula ndizi kwa barabara, ujue huyu kijana ni nani? Ni mtoto mwenye hekima. Na sisemi ya kwamba kama baba haendangi na watoto, usisemi ati wote ni wapumbavu. Sababu unaweza enda nyumbani usikie wazee wakisema, hey, huyo mhubiri alituambia kumbe anaenda na huyu, huyu ndiye mpumbavu. Hapana. Lakini ukweli ni kwamba watoto walewe katika njia za kuacha upumbavu na kuelekea katika njia za hekima. Na ni kupeleka katika kanisa la Mungu. Wafundishwe maadili mema. Huwezi niambia ati mtoto akikosa kuingia kanisani kuna mahali pengine anaweza fundishwa mafundisho mazuri. Hakuna. Tafundishwa kule nje hivi, uvutaji bangi, kutafuta kuni za kuchemsha nini? Chang'aa. Leo hii wazazi huwa wanachokoza watoto wao walio wazuri. Mtoto amekuwa mzuri nyumbani, amekuwa akisaidia mama kazi, amekuwa akifanya kazi nzuri, lakini wazazi wanawachokoza. Biblia imesema tafadhali wazazi msichokoze watoto wenu. Wachieni watoto wenu msije mkawachokoza, ili waweze kuenenda katika njia ambazo zinazofaa. Katika kitabu cha, nataka kumalizia, siwezi sitaki kwenda sana kwa sababu naangalia masaa sana. Efeso 6:4.
Waefeso 6 mstari ni wa 4.
Ndio.
Biblia inasema, nanyi akina baba,
Sasa hawa ni wazee ambao wachokozi. Inasemaje?
msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Ndio. Asante, wachia hapo. Wazee wachokozi nyumbani. Mtoto amelima mahali ulikuwa umemwambia. Amepeleka kondoo mtoni vile ulimwambia. Amefanya kila kitu ambacho ulichomwopea. Kazi yote, school fees umelipa, amesoma.
Kazi ya mwalimu amefanya, lakini tu unachokoza mtoto, mpiga bila sababu. Huu ni uchokozi. Mtoto anaenda shule anasoma vizuri, baba amekuja mlevi, anaweka mtoto maviboko, anamwachia mambo yasiyofaa. Huu ni uchokozi. Biblia imesema nyinyi wazee mmeonwa kando na maandiko, leeni hawa watoto kwa njia inayofaa bila kuwachokoza. Kama mtoto ameenda akalima mahali, akanunua kondoo, akaleta kwa boma yenu, hiyo kondoo ujue ni ya mtoto. Usiuze bila kumwambia. Huo ni uchokozi. Lakini kuna wazee wanangoja kijana aende atafute kondoo, akishaleta ikizaa, kijana akitoka aende shule ama aende shughuli, mzee ameuza. Kijana kuja hakuna kondoo. Huu ni uchokozi. Inafaa umpe support. Akilima shamba hiyo mahindi, wacha kwenda kuuza, uweke pesa mfuko bila kumwambia. Ndio ni mali yenu, lakini haitaonyesha picha mzuri. Watoto nanyi, hata kama hamchokozwi, msiwatukane wazazi, msilete matukano kwa wazazi hata kidogo. Methali 20:20. Nataka kumalizia kwa sababu muda mchache.
Methali 20 fungu la 20.
Ndio.
Amlanie babaye au mamaye, taa yake itazimika katika giza kuu.
Ndio. Sasa hawa ni watoto ambaye wako duniani. Mtu yote aliye na mama mzazi ama baba mzazi, usije ukajibishana na wewe, usije ukamlaani, maana taa yako Biblia imesema inaweza zimika wakati wowote. Watoto wengi na watu wengi tunahangaika kwa barabara. Hata maisha yenye tuko nayo ya uzee huu tuko nayo, ukichunguza vizuri unapata huko nyuma kuna vitendo ulitenda mama yako. Unahangaishwa na ulimwengu kwa sababu ya matendo ambayo ulitenda wazazi. Unasimama kutukanana na mamako ambaye amekuzaa hata kama ni mzee. Usilani. Biblia inasemaje hiyo Methali that 23:22? Maana haya ni maonyo inatolewa. Hata kama mamako ni mzee kiasi gani, usimdharau wala kumfanyia dhihaka wala kumtukana. Soma inasemaje?
Inasema, msikilize baba yako aliyekuzaa,
Ndiyo. Wewe kijana na wewe Meshek, msikilize vizuri sana babako ambaye aliyekuzaa.
wala usimdharau mama yako akiwa mzee.
Naye yule ambaye ni mamako aliyekuzaa, hata akiwa mzee usije ukamdharau. Na haya maandiko hayaendi kwa Mesheki peke yake, ni wewe ambaye pia uko na mzazi katika mkutano huu. Kwa sababu wazazi wengi wanahangaika nyumbani, wewe ukikula vizuri town. Kuna mahali uliwacha mzazi ukamtelekeza, anahangaika. Madhi naye anapiganga simu. Madhi naye anapiganga simu, ananitumianga tu ujumbe. Haya ni na please call me. Hii ni madharau na matukano kwa wazazi. Pea mamako heshima inayofaa, baba ambaye amekuzaa, na hata kama mamako ni mzee, mheshimu. Wazazi wengi wanahangaika duniani. Unaona mzazi anatembea na mkokojo hivi kwa barabara, hana kiatu, nguo imeraruka, ni mchafu, hajui hata alikula nini jana, hakumbuki alikula nini mara ya mwisho, hajui atakula nini na hajui atawahi kula nini. Na ni ako na watoto alisomesha, akapeleka university, wako na magari mzuri, wako na kazi, wameoa, wana watoto. Lakini mama anahangaika. Umemdharau hata akiwa mzee. Babako ambaye amekuzaa umemdharau. Sema baba hawezi kula yangu. Si aliuza shamba? Unamrani, si aliuza shamba? Shauri yake. Si aliuza ng'ombe tulimpelekea? Shauri yake. Hapana. Huyo mzazi amebeba kitu ambacho ni cha dhamana kubwa katika uzee wake. Biblia imesema usiwadharau. Hiyo kitu ambacho amebeba anaweza kukuachia ufaulu katika maisha pamoja na kizazi chako, ama anaweza kukuachia uangamie milele pamoja na kizazi chako. Maana huyu mzazi amebeba vitu ngapi? Mbili kwa mdomo wake. Na maandiko inasema ulimi ni hatari, ikitamka ina nguvu wa uzima na kuua. Ulimi.
Mama ananungunika nyumbani, wewe na unapika ugali kubwa hapa, ingine unatupa. Lakini mama analala njaa siku ya kwanza, ya pili, na anapiga simu. Usimdharau baba yako. Ile ugali unakula nyumbani, kata kidogo, pea mzazi. Ile chai unakunywa hata kama ni kikombe moja, gawa, pea mzazi. Hata kama ako Nairobi. Tafuta jinsi ya kusaidia na kumheshimu mzazi akiwa wapi? Nyumbani. Leo hii tunatafuta kenye kinatusumbua, tumejishikilia Ruto na ushuru ya Ruto. Lakini ukweli ni kwamba laana ambayo inatukalia na inakalia jamii na watoto ni hii ya kudharau wazazi waliotuzaa. Mzazi anajikunja kwa kitanda kama si hivi, anajikunja na njaa, mara imeshikana. Watu wanaenda kumpata mzazi alikufa 3 days ago ama wiki mzima. Hakuna mtu anamuonanga kwa nyumba. Ati alikufa mama Fei. Na hazikuwa kuna mama Fei hapa. Mama Fei yule mzee alikufia kwa nyumba. Yeah. Kai ametolewa na mapolisi, amepelekwa mochari. Siku ya matanga, wakati mtu amekufa tu na kuna jukwaa kama hii ya matanga, ndio naona magari kubwa kubwa zinakuja zimefanya hivi. Zinapakiwa hapa. Zingine basi zinakuja huku, zinakuja huku. Na alikufa njaa, umelaaniwa mpaka siku ya mwisho. Kwa sababu ya kudharau mama na baba aliyekuzaa. Ni mimi ama ni maandiko?
Ni maandiko.
Biblia inasema waheshimu, na usipofanya heshima ujue kuna either, kuna njia mbadala. Usipopokea baraka unapokea laana. Na ndiposa unaona watu wengi hatufikishi kuona wajukuu. Tuna shida kwa sababu hatufikishi kuona wajukuu. Mama anajikunja leo, anazikwa, mnakuja kuzika na saduku ya 150,000, mnavalisha kama ni mama anavalishwa nguo ya 15,000, kiatu ya 8,000. Kuna watu kuna kuwa na wale catering wapikaji, si ndio? Wanapika chakula 100,000. Mama anabebwa kutoka mochari na ile gari iko na kakitu inavuruta hivi na maua, ni harusi ya mama ya mwisho, na amekufa jaa kwa kitanda. Nakwambia ukimaliza mwaka mmoja, hiyo gari ambayo umenunua inakukunja kwa barabara kama tile. Ukiwa bado ungali kijana, ukiwa bado ungali mdogo. Hebu sikiliza vizuri. Unafika kiwango hauoni wajukuu kwa sababu umepata taabu. Watu wengi huwa wanaegemea watoto wao tu, especially wazazi ambao tuko nao siku ya leo. Mtoto ambaye umezaa wewe anakuita mama ama baba, fikira na mawazo yote ni hapo. Lakini fika ni kwa wajukuu, tuliona ya kwamba kuna watu wanaoharibiwa maisha yao wakiwa vijana. Anaenda anazaa mtoto analeta nyumbani, ni mjukuu huyo, humtaki. Kuna mjukuu wa kijana yako, kuna mjukuu wa msichana yako, wameoleka vizuri. Ni vyema kuwa na upendo na wao pia, kwa sababu Biblia imewazungumzia. Kitabu cha Methali 17:6. Wajukuu.
17:6 kitabu cha Methali.
Watuzeni hawa wajukuu ambao mnaleta. Ukiletewa tu kama mjukuu, hata kama huyu msichana amefanya, asisemi hivyo nyinyi msilete. We kabla msilete nyinyi. We sijasema mlete. Tafadhali we nani hajaleta msilete. Lakini mama kama kameletwa, sikiliza kanasemekanaje.
Methali 17 fungu la 6 inasema, wana wa wana ndiyo taji ya wazee.
Ndio. Hawa ni kina nani? Wajukuu. Wana wa wana ndiyo taji ya Ndio.
wazee. Na utukufu wa watoto ni baba zao.
Asante sana. Kama kuna kitu cha dhamana kubwa Biblia imekidhamini ni wajukuu. Kuna wengine huwa wanalingwa kiboko na vile kamegongwa riap, unajua haka si kake, unajua ni kamjukuu. Biblia imesema wana wa wana ni nini? Ni taji.
Taji ya wazee.
Wewe umezeeka na unataka taji gani nyingine? Si hawa wajukuu Biblia ndio inasema ni taji. Tuwapende ndio tukiwa katika hali ya uzee tuwe na taji bora katika maisha yetu. Nafikiri muda wangu umeyoyoma, tungeliendelea tu, lakini Ningelitaka tu kuzungumzia mambo machache kabla sijakaa chini, kwa sababu ni vizuri kuyaguzia. Mambo haya nilisema nitaongelea jamii na society. Mambo haya yako yanatupata bila kujua, na pia mambo haya huwa yanapata watoto wetu vijana, pia inapata wazee. Kuna mambo kadhaa hapa ningependa kuyasema, uyasikilize vizuri, kwa sababu tunalea watoto na wanafika umri huu, wanafika hali ya ujana, mtoto anatoka, hata kama unamchunga hujui huko nje anafanya nini. Ni Mungu tu analea watoto, si ndio? Mungu tu ndio anawalea. Lakini kuna kitu ambacho ningetaka tuone kwa watu ambao wamejiingiza katika vikundi mbaya. Aidha ni kijana ameingia katika mihadarati, ulevi ama unywaji wa pombe ama uvutaji wa bangi. Kuna mambo mengi ambayo mnayajua, na labda kama unajua kuna mwingine hajui, anaweza kufahamu. Na haya mambo huwa inafanyika katika jamii yenye tunaishi. Kitu ya kwanza, vijana ambao wanaojiingiza katika ulevi na mihadarati na ni mwanao ama mjukuu. Ukiwa mzazi bora, kuna vitu ambavyo unafaa kuangalia mtoto wako nayo. Tabia ambazo utakazoziona nitazitaja kwa haraka, ujue mtoto kuna mahali anaenda vibaya. Kitu ya kwanza, mtoto wako akiwa katika hali ya upungufu, anapunguza chakula nyumbani. Mtoto wako akija nyumbani, alikuwa anakula kiasi fulani ya chakula unajua, lakini kunafika mahali suddenly, ghafla kinakatika, anakata, anakula chakula kidogo au anakula chakula mingi kushinda yenye anakulanga. Hii ninapeana kwa sababu ya wale ambao wameanza kuingia kwenye mihadarati, watoto wadogo ama vijana. Ukiona kijana ama msichana amekatisha chakula ghafla, na si mgonjwa, hajagonjeka, hana stress, yani unamwona ako sawa tu, lakini ameshindwa kula ama anakula chakula mingi na kutisha. Kama alikuwa anakula nusu sahani, anagonga sahani tatu na bado anaangalia sufuria. Kuna shida. Na sijasema hii yote inaletwa na, sijasema inaletwa tu na uvutaji wa bangi ama kutumia mihadarati. Huenda kukawa na kitu ingine, lakini asilimia kubwa inaletwa na hiyo uvutaji ama utumiaji wa mihadarati. Kitu ingine unafaa kuangalia mtoto wako kama ako nayo ni mambo ya kuongea sana. Mtoto hakuwa anaongea sana. Si mnajua kuna mtoto anazaliwangwa nyumbani kwa mtulivu tu, ana maneno mengi, ukimtuma anaenda. Hata akikaa kwa nyumba anaweza kaa even 30 minutes hajaongea kwa nyumba. Akiongea neno moja either umuulize swali. Lakini ukiona mtoto amefunguka suddenly, suddenly ni kusema ghafla. Ghafla mtoto, unaona mtoto anakupea story, anakupea story, mkiwa hapo unashindwa, hey, mtoto wangu hakuwa anaongea sana, sasa ameanza kufunguka, unafurahia. Kabla hujafurahia zaidi, chunguza. Si unasikianga story za jaba, zinakuanga za ukweli. Story za jaba ni ukweli. Mtu hilo hizo jamba, mtu anapeananga story, anakupea story haziishi. Ukiona vitu kama hii, jua mtoto wako kuna njia ambazo unafaa kumchunguza sana. Kitu ingine, kama alikuwa mtu wa kuongea sana, ananyamaza. Hiyo inapelekana hivyo. Waku anafunguka, wa kuongea anafungana. Unashindwa na wewe ni mgonjwa nani? Anakaa kama vile ndugu yangu amekaa hapa mtumishi. Anakaa ngi. Unasikiaje? Ah, mama niko sawa. Uko sawa? Na umekaaje? Ni sawa tu. Lakini anyamaza. Si kawaida yake kunyamaza, ni mazoea, ikaanza kuzoea. Chunguza mtoto wako kama anatumia mihadarati. Vile vile mtoto ama kijana unajua hasafiringi. Hasafiringi, bora atoke shule, akae hapo afanye homework, angalie kondoo, kuku, akae tu hapo karibu. Akienda mbali ni kwa Paulo anarudi. Lakini ukiona mtoto anaanza safari maziara, anachomoka Kachibora, ndio huyo Soerwa, ndio huyo Kamoi, ndio huyo ako maili 8, safari ameanza kufunguka kwenda kwenda ghafla. Kuna shida, kuna kitu ambacho kinamsumbua ambacho ni mihadarati. Na sijasema ni 100% Maybe kuna kitu ingine, lakini ukiona tabia kama hii uchunguze. Kama pia alikuwa msafiri, unajua mtoto wangu alianza maziara kitambo, ni wa kwenda kwenda kwenda. Ukiona mtoto wako ameanza kupunguza maziara, mostly anakaa kwa nyumba, anakaa hivi hatembei, unamuuliza na leo uendi penye unaendanga hata Sunday haendi. Jua kuna mambo ambayo yanafanyika yasiyo mazuri. Pia mambo na usafi. Unaona usafi. Kijana hakuwa anaosha nguo zake na umemzoea, ni habit yake tangu kuzaliwa. Mara nyingi anakaanga, lazima wewe ndio unamlazimisha, wewe na si ufue nguo hizi zimechafuka kwa nyumba, si uone. Hata akiamka kwa kitanda yake hatandikangi. Hata akikaa kwa nyumba yake slippers hajui moja iko wapi, nyingine iko wapi, yani kaa tu shagi. Yani na hiyo ni habit yake tangu kuzaliwa. Lakini iwapo ataingilia mihadarati, huwa anabadilisha, inambaza kumbadilisha, anaanza kung'ara. Anaanza kung'ara hivi akipiga ruku, unasema he, huyu ni Geoffrey wangu huyu. Meng'ara sana. Ukiingia kwa nyumba yake unapata he, kitanda leo ametandika, slippers ziko inone. Yani kuna kausafi somehow, suddenly. Hii ni kitu inatokea suddenly. Yani ghafla amebadilika. Sio miujiza. Chunguza vizuri. Useme ati ni maji ya Ezekiel. Ama ikiwa alikuwa msafi akageukia uchafu suddenly. Unashindwa, mtoto wangu amekuwa tangu utotoni ndiye alifundisha wengine kuoga. Leo hii imekuwaje mtoto haogi? Kwa hivyo mambo ya usafi, either anaweza kuwa msafi kama hakuwa msafi, ama arudi kwa uchafu kama alikuwa msafi. Ni mambo usichukulie kwa urahisi. Vile vile unaweza ona akidance, tabia za kudance. Unaona mtoto wako hakuwa na dance, anaanza kusikia mahairi hairi, anaanza kudance tu, kudance tu akiwa kwa nyumba kama muziki, unashindwa imeendaje huyu, sijawahi ona akidance. Kuna vitu zinamuongoza. Si useme ati hey, na leo Manu umechipukiwa na kipawa cha talent, yani talent ya kudance, unaweza dance. Kaa chini ujite kama mkutano uone si kawaida hiyo dance yenye imechipuka tu ghafla. Lakini kama ni ya kitambo imekuwa katika utoto, si mbaya. Pia vile vile unaweza ona mtoto, na ninazungumzia haya yote si watoto wadogo, haya ninayozungumzia mihadarati, si mpaka watu wakubwa wanatumiaga mihadarati. Pia watu wakubwa, hata mimi, hata mwingine, mtu mkubwa tu yeyote, uone amebadilika ghafla, unafaa kuchunguza. Lakini kwa sababu ninaongea hivyo, vijana ambao mnakuwa na wao mnalea wanaokuwa wakubwa, hizi ni vitu ambazo mnafaa kutilia maanani. Pia mtoto kujifungia ndani ya nyumba kama ni kijana, na hii yote inafanyika both sides. Both side, vijana, wavulana na wasichana. Na kama ni wa baba pia wa mama inafanyika. Mtu anajifungia kwa nyumba, si tabia yake, ghafla kuu na ananyamaza ndani ya nyumba, hasikii muziki, haongei na hajalala. Ako tu, he? We mtu kick. Hajakosewa, hajapigwa, hajatukanwa, ameingia tu kwa nyumba na anafunga ngimi na ananyamaza huko ngiri, na unasikia hapumui. Unafaa ufikirie sana kenye kinaendelea. Huenda akawa anatumia mihadarati, kupenda kukaa peke yake. Unaona anapenda tu kukaa mahali tu, hataki watu, na hakukuwa na tabia hiyo, amebadilika ghafla. Hata mkikuwa hapa na hapo amenyamaza ngi. Fuatilia injili vizuri tu inaendelea, lakini hataki na si tabia yake. Pia vile vile kuna kuwa na ile courage. Unaona mtu kuwa na ujasiri. Mtu alikuwa hakukuwa anaweza kusimama hapa aongee na watu, alikuwa na sononeka, lakini ghafla amesimama na akaanza kuongea kama mtu ambaye ameishi kuongea. Nakwambia madhe, na hajawahi kuambia madhe, unajua mimi nilikwambia, unaona baba. Sasa yani anaongea na ujasiri mpaka unashindwa, mtoto wangu amechipukaje akawa na ujasiri? Hiyo ujasiri pia huwa inaletwa na mzizimuko wa utumiaji wa madawa. Na vile vile kuna kitu inaitwa kuona haya. Alikuwa na ujasiri, haya inapoteanga, anaanza kuona aibu.
Nashindwa, na wewe mwanaume badala ukuwe mkubwa umebadilika, unaanza kuona haya kama msichana. Wewe mwanaume usimgombanishe, anza kuchunguza. Inaweza kuwa inaletwa na kitu inaitwa kutumia mihadarati ama dawa za kulevya. Pia kuna mambo mengi ambayo yanachipuka. Unaona mtoto habit zimebadilika ghafla, ametoboa masikio moja, ametoboa ulimi na ni mtoto na kijana, vitu kama hizo, kujichora mwili, anachorwa nyoka hapa kwa shingo, chorwa nyoka hapa kubwa inatoa ulimi, ama anachorwa dragon hapa, hizo tattoo, kujitomboa masikio, kufanya tu vitu fani. Ama anaanza kuvaa, umemlea mtoto anavaa kama vile nimevaa mimi longi mzuri, lakini anataka anaanza kukatakata longi, anachana. Na sisemi ni wote, Akasema hii si lazima ikuwe ni mihadarati, ni vile ninasema ukiona mtoto amebadilika ghafla. Mtoto sijakulea hivi, umeshuka nywele. Kijana umeshuka nywele, umechana rongi, umeanza kuvaa kepu imeangalia kando ghafla. Kwa hivyo hiyo ni mambo ambayo unafaa kuyaangalia vizuri. Yaani mavazi ya ajabu ajabu si vizuri. Pia kuna mambo mengi ambayo ningeelezea, ni muda sina, lakini hayo ni baadhi ya mambo ambayo tuko nayo katika manyumbani mwetu. Kwa sababu leo hii vijana kama huyu si yeye peke yake amevuka hii hali. Kama ndugu Ombole Obure utasikia kwa hiyo nyumba ya kijana kuna muziki inaguruma, inataka kubomoa nyumba, na kijana amejifungia nyumba kaa na dirisha. Nasikia tu huko mdudo, na si tabia yake. Na sio sisemi ni Meshaki peke yake, hata wengine manyumbani mwetu. Mziki ambao si wa kawaida, anza kuchunguza. Kuna mtu anajiuliza, je, nikiona hizi tabia nitafanyaje? What next? Sababu utapata ndio, unasema mimi umesema hivyo kabisa venye tuliambiwa ni hivyo. What next? Mara nyingi hawa watoto ni wenu, na nyinyi ndio mmewazaa, na nyinyi ndio mmewalea, na baina yenu na mipaka ya kulea watoto hakuna, mpaka siku yenye mtoto ataenda kaburini, mwenye atatangulia mbele. Ukitangulia umwache, hapo ndio inakatika. Lakini kama ungali hai, mtoto wako wewe ndiye mlezi mpaka siku yenye ataenda. Kwa sababu hata akiwa mkubwa atakuwa anasema niko na baba. Sasa ni vizuri ku ambush hizi manyumba zao ama rumu zenye wanakaa. Naona wazee na wazazi, wakati kijana hayupo ama msichana hayupo, ni vizuri wazazi kina baba, kijana akichomoka tu hivi, ingia kwa nyumba yake, si wewe ndiye mzazi. Haya ndio inaitwa malezi. Ingia kwa nyumba yake kwanza, angalia, aanza kuikagua. Kama ni msichana, mama aingie kwa nyumba yake, aanze kuikagua venye inakaa. Number 1, kuna vitu utapata ambazo ni za ajabu. Kitu ya kwanza, unaweza pata mashindano inayodungia watu hospitalini dawa. Hiyo ni ya kwanza. Hiyo ni kitu ambayo unafaa kujiuliza maswali. Hapo hakuna swali ya kujiuliza. Ujue kuna sindano yenye watu wanadungangwa nayo ukipata, hiyo ni kitu moja. Ya pili, unaweza pata kitu imefungwa na karatasi. Either ndani ukifungua unapata ni unga ngano ama glucose. Hizi ni baadhi ya madawa na vitu ambazo sio mzuri. Pia vile vile unaweza pata majani imekauka. Ukienda kwa shamba kama suja, uweke mahali ikauke, afu finye hivi itoe hiyo unga. Ukipata vitu kama hizi, kama ni rumu ya kijana. Na ni vizuri wakati unafanya hivi kijana asijue. Na wakati unamwambush hata yeye asijue ulikuwa hiyo nyumba. Nasema hivyo kwa sababu sitawagawanyisha leo niwapee siri, wacha hata nao wasiki. Wakati umepata hizi vitu, pia kama kijana hapiki kwa nyumba yake na haashi mshumaa, lakini kuna viberiti, kuna miti mingi ya kiberiti imetumika kwa hiyo nyumba. Pia vile vile kuna vitu za ajabu. Unaweza pata kakitu iko kwa kachupa kama dawa ndani ya hiyo nyumba. Ni vizuri kama ukipata uone vitu kama hizo, nimepeana vitu Tatu, majani yenye imekauka kwa nyumba, upate kitu inakaa kama unga kwa nyumba, ama upate shindano ya kudungia mtu sindano dawa, ni vizuri uvichukue na usimwambie na usikimbie polisi kusema nimepata misokoto. Hata misokoto unaweza pata. Pia unaweza pata makaratasi, kwa mfano kama hii karatasi kama hii iko kwa nyumba, haina maandishi, either haina laini, iko blank yote, ni clear, karatasi nyeupe ziko kwa nyumba. Pia hizi zinaashiria kuna vitu ambazo zinaendelea kwa hiyo nyumba sio mzuri. Kwa hivyo kuna vitu na ambazo utazipata kwa nyumba, na ukipata usichukue mtoto upeleke polisi ama upelekee mkasa ama upelekee chief. Kitu ya kwanza, tafuta mtaalamu ama mtu ufichulie siri na umuonyeshe vitu zenye umepata, akague, akuambie kama ni mihadarati. Na ni vizuri kuliko kumpeleka polisi kwa mchifu ama mkasa. Hakikisha amepata ushauri katika vituo za watu ambao wanashughulikia madawa ya kulevya. Kwa sababu tusipoangalia hizi vitu zipo zinatupata jamii. Watu wanapoteza watoto bila kujua. Unaona mtoto amebadilika ghafla, unasema hey, ni talent mtoto wangu ako naye. Kwenda kustukia ameharibika, unaambiwa mahali amefika hawezi fanya nini? Hawezi rudi. Lakini kama utachunguza ukiwa mama mlezi, tabia za huyo mtoto uzionee mbali, unaweza okoa mtoto wako. Kwa hivyo nashukuru Mwenyezi Mungu. Sitaki kuwachokesha sana kwa sababu najua kuna shughuli zingine zinaendelea, kwa sababu leo ni sherehe. Ilikuwa ni neno la Mungu, na nafikiri ya kwamba kila mmoja wetu kuna kitu ambacho amekisikia na amebeba ndani ya moyo wake. Mpumbavu tu ndiye ameenda bure bila kusikia chochote. Mpumbavu peke yake. Lakini kama uko na hekima, uko na roho wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ako ndani yako, atakuongoza. Naombea sana hili neno lifanye kazi ndani ya mioyo yenu. Mbarikiwe sana. Mimi naitwa Peter, natumika hapa Kitale, hapo ndio nakaa. Lakini hapa ni kama nyumbani kwetu. Ndugu Obure ni rafiki yangu sana, na pia ni mshirika mwenza katika imani yangu, na hii imani ni ya Yesu Kristo ambaye aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Tunaamini yeye peke yake, na tunaamini ya kwamba alivyoenda hivyo ndivyo atakavyorudi achukue kanisa. Na kanisa atachukua wale ambao wamegojea na wamefanya matengenezo na kuandaa mioyo yao. Sisi tunamwamini Mungu aliye hai, ambaye aliye na mwana wake, na tunaamini sana Roho wake Mtakatifu. Roho wake Mtakatifu tunamwamini sana 100% Kwa hivyo mbarikiwe sana na Mungu aweze kuwabariki sana.
Basi ni asante kwa ajili ya mnenaji wa leo. Ametufunza mambo mengi.